Bana, nimekutana na moja ya wachambuzi mahiri kweli kweli. Ukiangalia umri wake na kila anachokifanya ni tofauti kabisa. Yusufu, bana, mambo vipi?
Bana, mshukuru Mungu, mambo yanaenda vizuri, tuko break, tumefunga wiki 2 shule, kwa hiyo kidogo umepata mapumziko ya kufanya hiki tunachokifanya.
Wengine wanajiuliza huyu Yusufu na umri wake kila anachokifanya ni tofauti kabisa. Tuanze na hapa Yusufu. Umeanza kuchambua mpira ukiwa na umri mdogo sana. Ni changamoto gani ambayo umeweza kukutana nayo hasa kwenye mitandao ya kijamii, labda kwenye comment, kitu gani ambacho kimewahi kukuumiza labda?
Ya ukiangalia kwenye comment,
Naam.
yani sijai binafsi ninachokifurahia ni kile ambacho nitakifanya na mashabiki waka comment. Iwe nimefanya vibaya ama vizuri, binafsi kwangu huwa napokea kama changamoto kwa maana ya kuweza kufanya vizuri zaidi ya kile ambacho nimekifanya. Kwa hiyo sijai kukasirishwa labda na comment kama shabiki atakuwa amenitukana ama amenidhihaki. Kwangu huwa napokea kama changamoto kwa sababu si wa kwanza kutukanwa, lakini pia nikitukanwa mimi hamna ambacho ye zaidi atakuwa amefurahia kunitukana, lakini hamna ambacho atafaidika nacho. Yeah.
Bana, huja mara ya kwanza kabisa unaanza kuchambua mpira, kitu gani ulikutana nacho ambacho unasema da, hiki kweli kilinipa moyo?
Vitu vingi ambavyo nakutana navyo vinanipa moyo kwa wakati huo, lakini kitu ambacho sitokuja kukisahau ni moja kati ya wachambuzi wakubwa nchini Tanzania, George Ambangile. Ushauri ambao ameshawahi kunipa huwa haunikatishi tamaa pale ambapo naukumbuka. Ni moja kati ya wachambuzi ambaye ni jicho langu na namuona kuwa ni moja kati ya wachambuzi wazuri, na nimempa jina bana, namuita Kocha Mourinho George Ambangile.
Kocha?
Kocha Mourinho George Ambangile. Ni mchambuzi lakini pia anasomea ukocha. Ni mmoja kati ya wachambuzi ambao binafsi nafurahia, lakini pia wapo wachambuzi pia wengine ambao wanafanya kazi nzuri kama kina Salama Ngale, ni mmoja kati ya watu ambao nawatazama kwa kile ambacho wanakifanya. Lakini ushauri wa George Ambangile sitokuja kuusahau, lakini pia yule ambaye alinitoa na mkaweza kunijua, mtu kama Mavala, Mavala TV ndo mtu ambaye alinijulisha kwa umma wao ambao wananitazama kwa hivi sasa. Kwa hiyo ni miongoni pia mwa watu ambao sitowasahau kwa kile ambacho walijaribu kunisaidia kwa kiasi ambacho waliweza. Lakini pia faida ya hiki ambacho nakifanya hivi sasa, na kwanza kimeniongezea marafiki, nimekuwa na marafiki wengi, wale ambao wananijua na wale nisiowajua. Leo kama si uchambuzi nadhani Robertinho nisingekuwa namjua, Ahmed Ally nisingekuwa namjua, hata kina George Ambangile nisingekuwa najua, lakini kupitia hiki kimeweza kuniongezea marafiki na kimenikutanisha na watu wengi, na binafsi na kifurahia kwa sababu ni kitu ambacho nimepewa na Mwenyezi Mungu, lakini pia natamani kufanya zaidi ya hapa ambapo nilipo hivi sasa.
Bana Yusufu, siku ya kwanza unaingia katika uwanja ule wa Benjamin Mkapa au Chamazi au Uhuru. Nafikiri kwa sasa ukiingia pale kila mtu anaku dogo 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 dogo. Hii unajisikiaje leo unakuta umekuwa famous sana?
Ya kwanza najisikia furaha na huwa najifariji kwa kile ambacho nakifanya, na akinizuii mimi kuongea na watu tofauti tofauti. Na ukitaka kujua mimi ni mtu wa aina gani, nadhani ukikutana na mimi ndo utajua. Niko simple sana, lakini pia matamanio yangu kama nilivyosema ni kufanya zaidi hapa na kujulikana zaidi ya hapa ambapo mnanijua. Kikubwa ninachohitaji ni support kwa namna moja ama nyingine. Kwa mfano nilifanya interview na Wasafi wakaweza kuniposti, na usichokijua mimi ni shabiki wa Wasafi, ni shabiki wa Azam Media, shabiki wa Clouds na baadhi ya media kama UFM, lakini sihitaji ule ushabiki ama kuipenda Wasafi. Yani kwa sababu naipenda Wasafi, sitaki kwa sababu naipenda ndo niende Wasafi. Nataka hiki ninachokifanya ndo kinifikishe pale ambapo mimi nahitaji. Kwa hiyo nafikaje ni support ambayo nahitaji kutoka kwa wadau ambao wananitazama. Kwa hiyo binafsi nafurahia kwa hiki ninachokifanya, lakini pia usichokijua, kabla sijaanza kufanya haya mambo ya media sikuwa nasoma.
Ya, lakini mara baada tu ya kwanza hizi habari za media watu wakaweza kuniona ni mmoja kati ya watoto tofauti, wakaweza kunitafutia shule na kwa sasa nasoma. Kwa hiyo ni jambo ambalo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho amenijalia, kwa sababu katika familia ambayo natoka si bila kuongopa, hamna mtu ambaye ameshawahi kufanya hiki ninachokifanya ama zaidi ya hapa. Kwa hiyo nafurahia.
Bwana Yusufu, moja ya siku ambayo sitakuja kuisahau, tulikuwa pale Uhuru, Simba Sports Club versus Dodoma Jiji. Ukapata nafasi ya kukutana na wachezaji wa Simba, lakini pia kocha Robertinho. Ile ilikuwa ni moment gani kwako? Ulijisikiaje?
Ya kwanza ndo siku ambayo nilijisikia furaha sana kwa sababu ndoto yangu ilikuwa yani kukutana tu na kina Che Malone, wachezaji ambao ama watu ambao wanaimbwa kwenye mitandao kila siku. Kwangu ilikuwa ni jambo zuri sana na nilifurahia sana siku ile na wala sikujutia kwenda kwenye ile mechi. Lakini pia ushauri ambao niliupata kwa watu tofauti tofauti ukaweza kunikutanisha pia na kina Mzalama yule shabiki wa Simba na baadhi ya mashabiki ambao ni maarufu kwa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo kwangu nilipokea vizuri na kwa kiasi kikubwa iliniongezea moment na kiu ya mimi kufanya ziada, yani kwa maana kufanya kitu cha ziada ambacho kinaweza kunifanya nikawa karibu pia na baadhi ya watu wengine. Lakini pia ndoto yangu pia kwa kiasi ninaweza kusema bado sijaitimiza, japokuwa inaendelea kutimia, lakini pale ambapo huwa nakata tamaa nikikumbuka ushauri wa George Ambangile huwa si, yani namuona ni mtu wa tofauti sana, kwa sababu kuna siku nilikuwa nasikiliza pia radio ya UFM, kuna jamaa mmoja ambaye alihusika na nyasi kwa ule uwanja wa Mkwakwani Tanga, kukichezwa mashindano ya Ngao ya Jamii. Nilivyomuelewa baada ya kukutana na George Ambangile ndo alimfanya ama alimpa njia ya yeye kwenda UFM na kuweza kwenda kutoa kile ambacho alikuwa nacho, kwa maana alisema yeye ni watu ambao wamesomea kuhusu nyasi za ni nyasi gani ambazo zinafaa kwenye, na akaomba support ya kuweza watu kumthamini kuweza kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo inaonyesha ni mtu wa aina gani George Ambangile. Lakini wapo baadhi ya wachambuzi ambao pia wananipa support kwa namna moja ama nyingine. Mtu kama James Samuel, ulinipa taarifa mwenyewe kwamba ni miongoni mwa wachambuzi ambao wameniposti. Kwangu kuniposti mtu kama James Samuel kwanza iliniongezea watu ambao wanijui wakaendelea kunifollow kwenye mitandao yangu ya kijamii na ikaniongezea watu ama followers kwenye mtandao wangu. Kwa hiyo ni jambo ambalo nalifurahia na nadhani nitafanya zaidi ya hapa ambapo nilipo kwa hivi sasa.
Bwana, nilifanya interview moja ukasema kwamba unakubali vile anavyotangaza. Anaweka pasi safi. Hebu rudia ile.
Yeah, James Samuel ni moja kati ya, nilikwambia ni moja kati ya watu ambao pia na wakubali kwa kile ambacho wanakifanya. Yeah, ukimwangalia kwenye mombe kwenye kila mechi ambayo anatangaza na Mpenja huwa anajiweka fiti sana. Ni mechi ambayo sitakuja kuisahau ambayo nilisikia hiyo sauti. Anaweka pasi safi kwenye eneo safi. Kwa hiyo inaonyesha ni moja kati ya wachambuzi ambao ni wazuri na nishai kukutana naye kama nilivyowahi kukuambia, ni watu ambao wako simple sana. Yeah.
Bwana, wazazi vipi? Wanakupa support kwenye issue yako ambayo unaifanya?
Yeah, wananisupport na wamenipa nafasi na naweza kusema ni miongoni mwa watoto ambao wanapewa nafasi kwenye familia yetu kubwa, nafasi kubwa ni mimi, kwa sababu pia mimi ndo mtoto wa mwisho kwenye familia yetu. Kwa hiyo wazazi wananisupport kwa kiasi kikubwa na pia nafurahishwa na support ambao wanaitoa kwa mtoto wao. Yeah.
Bwana, vipi ukifika shuleni? Watu wanakuzungumziaje? Mara ya kwanza wanakuona kwenye mitandao ya kijamii Yusuph anahojiwa na vyombo mbalimbali. Kwako wanakuzungumziaje?
Kwanza mimi hata mtaani huwa napenda yani huwa napenda kujiweka kawaida. Ya, kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao wakishaanza tu kufanya haya mambo ya media tayari wanakuwa na ile hali ya kujisikia, lakini mimi huku niko kawaida sana. Napenda kuungana na wenzangu, lakini yani huwa sipendelei sana kuungana kwenye makundi ya tofauti tofauti, lakini kwa kiasi huwa nacheza na wenzangu vizuri, lakini hata shuleni walimu wananipokea vizuri na wanajaribu kunishauri. Kwa hiyo ni jambo ambalo nalifurahia, lakini pia hata wewe ambaye unatamani kufika hapa nilipo, japokuwa mimi bado sijafikia, usikae nacho hiko ulicho nacho, kwa sababu lakini pia changamoto ambazo tunazipitia kwa hivi sasa, Support ni ndogo sana, yani wanaomba support ni wengi kuliko ambao wanawasupport. Unaona kama kuna kijana mmoja anajaribu kuimba, anaitwa Founder TZ. Nimemuona amejaribu kufanya kitu cha ziada na Wasafi ameweza kumuona na akaweza, nadhani watafanya kitu kizuri kwake. Kwa hiyo nadhani support, tukipata support kuna vipaji vingi sana Tanzania. Jambo ambalo linabaki ni namna gani ambavyo utafikia hayo malengo ambayo umejiwekea, kwa sababu kila mmoja na malengo na ndoto zake kuweza kutimia, lakini kinachobaki ni namna gani ambavyo unazitimiza.
Bana, nikushukuru kwa time yako.
Asante.